Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stori nyingi ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini pia watu wanasema kwamba lebo ya WCB inataka kumpindua Nandy kupitia msanii wao Zuchu. Nafahamu kabisa kwamba moja msanii ambaye sasa hivi amekuwa akifanya vizuri sana pamoja na Zuchu, lakini pia watu wamejaribu kutengeneza maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba lebo hiyo ya WCB inapambana kumshusha Nandy ili Zuchu awe namba moja kwa hapa Tanzania. Lakini pia Zuchu akaweza kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanya, akasema kwamba yeye pamoja na lebo ya WCB hawajawahi kukaa na kuplani njia ya kumshusha Nandy ama msanii yoyote. Kwa hiyo kwa upande wao WCB wao wanawekeza tu kwa Zuchu kwa sababu ni msanii wao, na jambo ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza sana. Na kwa upande wa Zuchu akasema kwamba yeye na Nandy ni watu ambao wanaongea kabisa, na kama unakumbuka baada ya Zuchu kutangazwa rasmi kwamba ni msanii wa WCB, na Nandy akaweza kumposti Zuchu kwenye mtandao wake wa Instagram akimpongeza kwa hatua ambayo amefikia. Lakini pia tukirudi nyuma kabisa ni kwamba Nandy na Zuchu washawahi kushiriki kwenye shindano moja, lakini Nandy akashika namba 1, Zuchu akashika namba 3, shindano moja hivi ambalo lilifanyika kama sikosei mwaka 2015, kama sio 15, 12. Na watu wengi wakisema kwamba Zuchu na Nandy hawana ugomvi, lakini this time ni kwamba watu wengi wanazidi kuzusha maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Zuchu anatengenezwa kumpindua Nandy. Lakini tukiangalia nyimbo ambazo kadhaa ambazo ametoa Nandy, lakini pia nyimbo ambazo ametoa Zuchu, tukiangalia sasa hivi watu wengi wamehamia sana kwa upande wa Zuchu, na hii inatokana na kwa sababu ni msanii mpya, kwa sababu kwa hapa Tanzania kumekuwa na support kubwa kwa mashabiki kusapoti wale ambao wanakuja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni jambo la kawaida kabisa. Lakini Zuchu siku kama 5 zilizopita aliweza kutoa nyimbo ambayo amemshirikisha Joeboy, nyimbo ambayo hadi sasa hivi iko trend namba 1. Lakini baada ya siku mbili Nandy pia akaweza kutoa nyimbo ambayo amemshirikisha mpenzi wake ambaye ni Billnass. Lakini nyimbo hiyo ya Zuchu hadi sasa hivi iko namba 1 trend, lakini Nandy yuko namba 2, na swala ambalo kila mtu amekuwa akizungumza kwamba Zuchu ana nguvu kubwa kuliko Nandy, kwa sababu kama angekuwa ana nguvu basi Nandy angekaa namba 1, lakini Nandy hadi leo yuko namba 2 trend. Sasa hii pia watu wengi wakaitafsiri kwamba inaweza kuwa Zuchu anaanza kumpindua Nandy kwa namna hii, kwa sababu kama ameweza kumkimbiza kwenye swala la trend kule YouTube, inaonyesha kabisa kwamba muda wowote anaweza akaichukua namba hiyo, namba 1 kwa upande wa kike kwa hapa Tanzania, kwa sababu anaonekana kabisa ni msanii ambaye amekuja vizuri. Lakini ufalme wa Nandy unaonekana baada ya nyimbo hiyo kutoka, hadi sasa hivi ina takriban nchi 5 kwa Afrika ambazo nyimbo hiyo imeshika chati za trendi mbalimbali. So naweza kusema kwamba ni jambo ambalo watu wengi pia limewashangaza kwa sababu onyesha umalkia wa Nandy, kwa sababu kwa upande wa Tanzania nyimbo yake Nandy ambayo ameshirikisha Billnass inashika namba 2, lakini Kenya namba 9, lakini South Africa namba 22, lakini Zimbabwe inashika namba 33, lakini Saudi Arabia pia nyimbo hiyo inashika namba 35, lakini Uganda pia nyimbo hiyo inashika nafasi ya 37. Hii inaonyesha kwamba Nandy ni malkia wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo yale maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Nandy ndo anapitwa sasa hivi na Zuchu ama Nandy anashuka na nini, kila mtu alikuwa akizungumza maneno yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Nandy bado nafasi yake ipo. Kwa hiyo maneno yale ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii ni maneno tu ambayo yanajaribu kumpandisha Zuchu ili kuweza kumpita Nandy, lakini Nandy bado anaendelea kufanya vizuri, japokuwa kuna utofauti wa Nandy na Zuchu. Ukizungumzia utofauti ni kwamba Nandy yeye ni msanii mkubwa, ameanza muda, amefahamika muda mrefu, lakini pia na mashabiki zake. Lakini kwa upande wa Zuchu ni msanii ambaye anakuja, lakini bado hajawa na mashabiki wake wale ambao kwa lolote wanaweza kumtetea, lakini Nandy mashabiki wake wapo. Kwa hiyo naweza kusema utofauti wao unakuja hapo, lakini pia ukiangalia sehemu pia ambazo wapo. Kwa upande wa Nandy yeye anajiongoza mwenyewe, lakini Zuchu anaongozwa na rebo mzima WCB. Ni moja ya rebo ambayo imefanya vitu vikubwa, lakini pia ni moja ya rebo ambayo ina wafuasi wengi sana. So ni kwamba kwa upande wa Nandy lazima aonekane kwamba anapitwa na Zuchu, kwa sababu Zuchu yuko sehemu ambayo ina nguvu, lakini ukiangalia kwa undani zaidi ni kwamba Zuchu bado hajamfikia kabisa Nandy, sababu Nandy amefanya vitu vingi, na kama unakumbuka Nandy ni msanii ambaye namba 1 kwa hapa Tanzania kwa upande wa kike kuanzisha tamasha lake. So naweza kusema kwamba ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time ni kwamba Nandy ameonyesha umalkia wake na yale maneno yote ambayo walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema kwamba Nandy anapitwa na Zuchu yameisha kabisa. So kwa upande wako niachie comment.